Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako bora kabisa, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena, tupo katika studio bora kabisa, na haswa kitu tumekaa hapa katika studio hii, bila shaka unajua unakwenda kupata yale yaliyokuwa mazuri kabisa, na unapomwona Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali Mwamba yuko hapa, bila shaka tunakwenda kupata mambo mazuri kabisa ambayo yatakuwa na tija na faida katika hatua mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama ilivyo kawaida, kwanza tunapeleka salam na kisha baada ya hapo tutajua je, tunakwenda kunufaika kwa namna gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na kheri tunaamini zitapatikana. Wakati huu ni wakati kwa ajili ya salam kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Naam, Dr. Sheikh Yusuf.
Yalla, yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Dr., vipi hali yako?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na hasa ukizingatia tunaendelea katika tafiti za aina mbalimbali na kila siku tunazidi kupata yaliyo bora zaidi katika sala zima la ilaju tajribi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako bora kabisa, Dr. Sheikh Yusuf Diwani anasema mambo yako safi kabisa, na haswa ikiwa tiba zinaendelea kufuatiliwa kwa kina na kubainika siku baada ya siku na watu kwenda kupata faraja kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndiyo mahala ambapo unaweza kupata tiba iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama ilivyo kawaida, mwanzoni tumeona namna ambavyo Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ameeleza kwa ufupi kidogo kunako swala zima la hakul mujarrab baada tu ya kufanyika kwa tafiti na majaribio yaliyobainisha kupatikana kwa hakul mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Leo tunataka kujua, je, haku mujarrab kwa namna ilivyo na tafiti, je, inaweza ikawafaa watu wa namna gani? Na leo nitakuwa na maswali kadhaa nitapeleka hapa kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha baada ya hapo tutakwenda kujua nini tunaweza kupata kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Yalla yalla.
Naam akhi, tumeona hii hakul mujarrabu kwa namna ambavyo ulivyoizungumza kwa hatua za awali.
Sahihi.
Lakini kwa tafiti zinavyosema tumeona kwamba utendaji wake katika tafiti hali kadhalika na utendaji kwa ambao walioweza kufanyiwa majaribio kwa namna moja ama nyingine. Sasa kuna watu ambao wanayo maradhi, wana maradhi ambayo yanatokana na masala ya uchawi, lakini chawi zao zimelenga zaidi kunako masala ya mifumo yao ya uzazi. Wapo ambao wanasimulia kupata maumivu makali katika sehemu za tumbo, halikadhalika kuna watu ambao wanasimulia kuwa mume anapotaka kwenda tu katika tendo la jimai basi anapatwa na ada. Sasa je, hawa nao watu wanaweza vipi kunufaika kunako hakul mujarrabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala?
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Maswali yako mazuri sana.
Naam.
Na yanatufungulia njia ya kuingia biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika kuiona haqul mujarrab.
Naam.
Hii ni aina ya dawa iliyofanyiwa utafiti uliokuwa bora kabisa na ikaleta natija biidhnillah.
Naam.
Unajua katika sala la kimatibabu Kuna vitu vinavyoitwa ilaju tajribii, kwa maana kuna matibabu katika njia ya utafiti na kufanya majaribio na tija ikapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Mmoja katika wanachuoni anaitwa Abdul Khaliq Al-Attari rahimahullah. Huyu bwana mkubwa anasema anwaul masi arba'atun, ya kwamba aina ya chawi namna ambavyo zinavyoweza kumvaa mwanadamu zimegawanywa katika sehemu nne. Bwana mkubwa Abdul Khaliq Al-Attari rahimahullah, ukisoma katika kitabu kinachoitwa Ahkamu Taamuli Ma'al Jin wa Adabi Ruqi Ash-Shar'i, utabaini kimeandikwa na bwana mkubwa Abu Muhammad Al-Imam. Bwana mkubwa huyu anasema amemnukuu maneno ya Sheikhul Islam Abdul Khaliq Al-Attari rahimahullah. Huyu bwana mkubwa anasema aina za watu kusibiwa na athari na hatari za uchawi zimegawanywa katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza akasema masun kulliyu. Kuna mtu anaweza kusibiwa na katika mwili wake na madhara ya uchawi, lakini ukawa ni mwili mzima. Maana yake wapo baadhi ya watu wamesibiwa na uchawi, lakini uchawi umeathiri miili yao mizima, yani minan nasiyati ila alqadam, kuanzia katika utosi mpaka katika nyayo, yeye amevaliwa na uchawi na unadhuru kila sehemu ya mwili wake. Wapo baadhi ya watu katika mazingira kama haya. Lakini sehemu ya pili akasema masun juz'iyun, kwa maana kuna mtu anaweza kusibiwa na athari na hatari za uchawi, lakini ukawa umekaa sehemu fulani tu ya mwili wake. Ndio haya ambayo uliyasema, kuna baadhi ya watu wamesibiwa na athari za uchawi, lakini zinapoathiri ni katika sehemu ya vizazi vyao au viungo vya uzazi katika hali ya aina moja au nyingine. Na hapa ndipo nitaporudi ili nikae hapa niweze kutoa ilmu kidogo na tuone haqul mujarrab, utendaji wake namna inavyoweza kufanya kwa uwezo wake Allah, kwa sababu likulli shay'in sababun, kila kitu kinayo sababu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bwana mkubwa huyu Sheikhul Islami Abdul Khaliq Al-Attari akasema aina ya tatu ya masi ambayo inaweza kumsibu mwanadamu, kuna kitu kinachoitwa masun aridhu. Kuna mtu anaweza kusibiwa na uchawi, lakini ukawa uchawi huo unazuka, yani unajitokeza katika baadhi ya nyakati. Kuna baadhi ya mida mingine anakuwa yuko sawa, baadhi ya mida mingine anakuwa hayuko sawa. Hii inaitwa masun aridhu, ni kusibiwa na athari na hatari za uchawi, lakini ni tukio linalokuja kwa baadhi ya nyakati na baadhi ya nyakati linaondoka katika hali za namna hiyo. Na sehemu ya nne, bwana mkubwa huyu Sheikhul Islami Abdul Khaliq Al-Attar akasema masun ad-daim, ya kwamba kuna mtu ambaye anaweza kusibiwa na athari ikawa ni masu daimi, kwa maana amesibiwa katika mwili wake, lakini ni kusibiwa na uchawi, lakini ni muda wote, namna utakapomwona hakuna muda ambapo uchawi unauacha mwili wa huyu mwanadamu. Yeye yupo wakati wowote, yupo katika athari na hatari za namna hii. Hizi ni aina nne za sihri ambazo zinaweza kumsibu mwanadamu katika hali ya aina kadha. Sheikhul Islam amesema ya kwanza ni mtu kusibiwa na uchawi mwili mzima. Ya pili ni kusibiwa na uchawi sehemu fulani za mwili wake. Ya tatu ni kusibiwa na uchawi unaokuja kwa muda na kuondoka. Na nne ni mtu anasibiwa na uchawi lakini ni hali yake ya kudumu kwa muda mrefu katika mazingira kama haya biidhnillah. Sasa leo kutokana na swali namna walivyoniuliza al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, mimi nitakwenda hapa katika masun aljuz'i, kwa maana masul juz'i, kwa maana kusibiwa na uchawi lakini sehemu fulani ya mwili wa huyu mwanadamu, hasa katika sehemu za vizazi. Na hii tunaita katika, ukimsoma bwana mkubwa ambaye si mwingine ni Abu Muhammad ambaye ameeleza katika ufasaha wa hali ya juu, anasema rabtul al-arhami waljimai. Kuna aina ya uchawi ukimvaa mwanadamu basi moja kwa moja unakwenda Katika viungo vya uzazi vya hawa ambao uchawi huo umewasibu na kwenda katika maeneo yale. Ukimsoma sahib kitabi al-Badili al-Islami, yanasema asihru muqayyadun bi amri sahiri, yani uchawi jinsi ulivyo unafata na kutekeleza amri ya mchawi namna alivyouelekeza uende kwa mwanadamu ukadhuru sehemu gani ya mwili wake katika hali ya aina moja au nyingine. Hapa ndio tunapata rabtul arhami wal jimai, kwa maana kuna kuwafunga wanadamu kichawi katika sala zima la uzazi na kuna kuwafunga binadamu katika sala zima la kuweza kuliendea tendo la ndoa katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji, kama namna ambavyo tumemsikia Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tunaona kwamba kumbe kuna watu ambao wanaweza kushindwa kulishiriki tendo la ndoa kisawa sawa, lakini hii ni kwa sababu ya kufungwa tu kwenye baadhi ya maeneo ya vizazi vya watu hawa. Kwa hivyo kuna watu ambao tayari wanashtaki mambo haya kwa wingi sana. Sasa kumbe leo tunaweza kwenda kupata somo namna gani sasa tunaweza kwenda kuepukana na kunusurika biidhnillah subhanahu wa ta'ala kunako uchawi huu ambao umetuzonga kwa muda mrefu, haswa ulioweza kushambulia katika maeneo yetu ya vizazi katika hali za aina kadhaa. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tumeona kwamba kuna watu ambao wanaweza kufungwa vizazi vyao kutokana na sihri mbalimbali, uchawi mbalimbali kwa namna ambavyo tumeona. Sasa je, hawa watu ambao waliofungwa ni namna gani sasa tunaweza tukajua vipi tunaweza kujinusuru kutokana na hali za namna hii?
Tayib, naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Kwanza aina ya uchawi huu una makundi kadhaa wa kadhaa.
Naam.
Kimaarifa tunasema yusnau limauti ljanini fi batni ummi, miongoni mwa athari ambazo zinaweza kujitokeza kwa mtu ambaye tayari amevaliwa na uchawi wa namna hii.
Naam.
Basi ni inawezekana yakawa yanajitokeza matukio ya kuwa anapata ujauzito lakini mtoto anafia tumboni, na akawa ni matukio yanayojirejea mara nyingi zaidi katika hali ya aina kadhaa. Sihri hii inaitwa rabtul arhami wal jimai, mara kadhaa ina uwezo wa kufanya matendo ya namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini sasa kuna dalili ambazo mtu akiziona hizo, basi anaweza kufahamu kwa dalili hizo ya kwamba tayari kaingia katika mtego huo wa sihri hizo, na bila shaka achukue jitihada za maksudi za namna gani afanye ili aweze kunusurika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema wa minal a'rad, na miongoni mwa dalili au viashiria ambavyo wewe ndugu yangu unayetufuatilia, kama utajiona upo katika hali za namna hiyo, basi weka alama haraka sana ya kutafuta namna gani unafanya ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Miongoni mwa dalili alamul hasira, ni mtu kuwa na maumivu makali sana katika sehemu za kiuno cha huyu mwanadamu. Kwa maana wewe ambaye una athari za madhara ya kiuno na umekwenda hospitalini, duru za kimaarifa ya kidaktari zimeshindwa kutafsiri ya kwamba nini kinachokusumbua, labda mashakilul idham, hashashatul idham, labda mtu akahisi labda inawezekana mifupa imepungua calcium, au zile alghadharif zimeanza kulika, alafu madaktari wakakupima wakasema uko sawa, calcium ipo ya kutosha, ghadharif zipo za kutosha, lakini wewe upo katika mazingira kama haya. Hii ni dalili inawezekana umesibiwa na masu asihri, kwa maana kusibiwa na hatari za uchawi. Dawa hii ambayo inaitwa Haqqul Mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala, bila shaka ni mujarrab sana katika kuondosha athari na mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mimma iqtadatuhu at-tajriba. Hili ni katika jambo ambalo limefanywa majaribio na tija imekuwa kubwa na nzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika miongoni mwa dalili zitakazokujuza inawezekana umeukwaa uchawi huo na sasa unakutafuna katika hali ya aina moja au nyingine, alamun fil batni, ni mtu kuwa na maumivu katika sehemu ya Tumbo lake, na hasa katika kuwekwa kina mama anakuwa na maumivu upande wa kulia wa tumbo. Na maumivu yale yanahama yanakwenda upande wa kushoto wa tumbo. Na wakati mwingine anakwenda mpaka katika sehemu ya chini ya kitovu, anakuwa katika hali za namna hiyo. Na akienda hospitalini, labda madaktari wakamfanyia vipimo, hawaoni tatizo la uvimbe maji. Wakamfanyia vipimo, hawaoni tatizo la kuwa na mayai makubwa, kwa sababu kuwa na mayai makubwa pia panaweza kutengeneza maumivu makali, hasa mwanadada anapotaka kuingia katika ada, au kuwa na ziada ka al-ahmadu, yani ziada ya asidi katika sehemu ya fuko la kizazi. Hakuna, anapimwa anaonekana yuko sawa, lakini anakuwa na tatizo la maumivu ya tumbo mara kwa mara. Katika hali za namna hii, huyu inawezekana amesibiwa na athari na hatari mbaya ya sihri katika hali ya aina moja au nyingine. Haqqul mujarrab, hii ni mujarrab sana katika kuondosha mashakili hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hadha mimma iqtadatuhu tajriba, haya ni katika yale ambayo yamefanyiwa majaribio na tija, kheri na manufaa makubwa yakapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika miongoni mwa dalili za mtu alosibiwa na aina ya sihr, uchawi huu, rabtul arhami wal jimai, yani uchawi ambao unaweza kumfunga mwanadamu kizazi chake, lakini ukamfunga mwanamume kuliendea tendo la ndoa na hata mwanadada kutotamani au kulipenda tendo la ndoa katika hali namna hiyo. Rabtun nazifi inaweza kumpelekea huyu mwanadada akawa ni mtu ambaye anayetokwa sana na ada. Tunasema huwa idha arada rajulu an yatiya zawjatahu, hii inakuwa ni pale ambapo mwanamume anapotaka kumwendea mkewe katika swala zima la tendo la ndoa, sababa laha nazifan shadida au istihada. Hii inaweza kumpelekea huyu mwanadada akatokwa sana na damu nyingi sana, na unaweza ukasema istihadha, labda amepata damu ya ugonjwa katika hali za namna hiyo. Fala yatamakkana, fala yumkinu lirrajuli min itiyaniha, basi hali hii itakuwa haitawezekana kwa mumewe kuweza kumwendea katika tendo la ndoa, kwa sababu kila akitaka kushiriki katika tendo lile, basi ghafla yule dada anaingia ada, anatokwa na damu katika hali za namna hii. Lakini kadhalika waqad takhruju raihatun karihatun jidda, kuna baadhi ya nyakati huyu mwanadada katika sehemu zake za siri zinaweza zikatoa harufu mbaya, ni kwa sababu ya sihri ambayo inaathiri katika sehemu ya viungo vya uzazi na kujikuta katika hali za namna hiyo. Katika mazingira kama haya tunakwambia lau kama utapata fursa ya kuipata Haqqul Mujarrabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hii ni bora sana katika kuondosha mashakili haya. Hadha mimma iqtadatuhu tajriba, na haya tunayosema ni baada ya kufanya tafiti na majaribio ambayo yameleta natija kwa wengi miongoni mwa wale ambao wamepata fursa ya kuitumia Haqqul Mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika au yahsulu lilmar'ati alaman shadidatan inda aljimaa, au yahsul lilmar'ati alamun shadidatun inda aljimaa, au kadhalika huyu mwanadada ambaye alusibiwa na aina ya uchawi na ukaleta athari na madhara katika sehemu za uzazi au za kizazi, hapa anapokutana na mumewe huwa anaweza kujihisi maumivu, tena maumivu makali kabisa, yanaondosha raha, yanaondosha kujiamini, yanaondosha furaha ya ndoa yake katika hali ya aina moja au nyingine. Uchawi ni kitu hatari sana na una madhara makubwa sana kwa mwanadamu. Nitaeleza dalili ya mwisho al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani.
Naam, doktor. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, nadhani tumemsikia vizuri kabisa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazalini, namna ambavyo ni wewe tukufanya jitihada za maksudi pindi ambapo utakapoona unavyo viashiria hivi au unazo dalili hizi, kwa namna ambavyo ulivyozisikia Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali amezisimulia na kuzieleza. Basi kubwa zaidi ni kufanya jitihada za kuona namna gani unaweza kujinasua kunako mashakili hayo, kwa kuwa uchawi ni kitu kibaya sana, kitu ambacho Kiukweli kabisa kinaathiri maisha, utendaji na nguvu ya mwanadamu katika hali za aina kadha, na hasa ndoa nyingi zimekuwa zikiharibika sana kunako swala hili, na haswa ukiwa tayari umesibiwa na maradhi ya uchawi, uchawi ambao umekaa mahala kutengeneza athari mbalimbali katika mazingira kama haya. Kubwa zaidi ni wewe tu kuendelea kuwa nasi ili kupata manufaa na kujitathmini kwa yanayosemwa. Je, umo au haumo? Na Dr. Sheikh Yusuf Diwani amesema bado ipo dalili anatakiwa kutueleza kwa uchache, lakini sio kwamba zimeisha, ziko nyingi sana, lakini muda nadhani utakuwa utoshi. Ndio maana tunataka tupe nyingine moja ili tuone namna gani tunaweza kunufaika nayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwani, tunataka kufahamu sasa, je, dalili ambayo iliyobakia ni ipi, na ikiwa muda wetu hauturuhusu na kuendelea?
Yalla. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, Dalili ni nyingi sana.
Naam. Naam.
Lakini inshallah mimi nitamaliza kwa dalili moja, kwa sababu pia kipindi chetu muda nao umetukimbia.
Naam.
Dalili hiyo ni rabtul insidad, kwa maana uchawi huu unapomsibu mwanadamu una uwezo wa kuziba njia ya kike ili mwanamume asiweze kumwendea mkewe kwa furaha na amani.
Naam.
Nini inakuwa? Wataalamu na wanavyoni wanasema wa huwa idha arada arrajulu an yatiya zawjatahu wajada saddan mania amamahu min allahmi la yastati'u an yakhtariqahu fala tanjaha amaliyatu liqa'i ljinsi. Wanasema wanavyoni, wa idha arada arrajulu, ni pale ambapo mwanamume anapotaka an yatia zaujatahu, yani kushiriki na mkewe katika sala zima la tendo la ndoa.
Naam.
Wajada saddan mania, atakuta pale katika sehemu ya njia za kike kuna kiziwizi kinachomziwia mwanamume kustarehe vema na mkewe katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam.
Lakini kizuizi hicho atakikuta mina lahmi, kinatokana na pande la nyama ambayo ndio inakuja inaziba pale katika sehemu za kike.
Naam.
Kiasi ambacho la yastatiu an yakhtariqahu, kiasi ambacho huyu mwanamume hawezi kupitisha ile habari yake pale katika maeneo husika. Kwa hali hiyo, fala tanjaha amaliyatu liqa, haiwezi lile tendo la kuliendea tendo la ndoa haliwezi kufaulu kwa sababu kuna kizuizi ambacho kimezuia pale, na hizi zinatokana na aina ya sihru inaitwa sihrul insidad, ambapo hii ikifanyika kwa huyu mwanadamu atajikuta anapoteza ufanisi katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hivyo basi, ewe ndugu yangu ambaye bila shaka ufurahii tendo la ndoa, bila shaka hii haqul mujarrab ni mujarrab sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama hilo halitoshi, ya al-insidad pia haishii kwa wanawake tu, inaweza kwenda mpaka kwa mwanamume, kama jinsi ambavyo tulivyowahi kusema katika darasa zetu zilizopita.
Naam.
Tumemwona mwanamke namna alivyo ni kama ilivyo vacuum.
Naam.
Na tumeona mwanamume namna alivyo ni kama alivyo hydraulic katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam.
Vipi mwanamume yupo kama hydraulic na vipi mwanamke yupo kama vacuum? Hapa sasa ndipo tutakuja kufafanua vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika darsa letu lijalo, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Haqqul mujarrab ni mujarrab katika kumaliza mashakili ya kichawi, lakini si ya kichawi tu, hata yale mashakili ya kibaiolojia. Tutakuja kuona kuna wale watu ambao wana mafuta katika moyo. Hii haqqul mujarrab ni mujarrab sana, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Haqqul mujarrab.
Lakini kuna wale watu ambao miili inawaka moto.
Naam.
Pia haqqul mujarrab ni mujarrab sana, jurriba miraran wa saha, imefanyiwa majaribio mara nyingi.
Naam.
Na matunda yakawa mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna wale watu ambao wana kuthratu sumum, yani kwa maana wana sumu nyingi iliyo katika miili yao, basi haqqul mujarrab ni mujarrab sana. Na uzuri wa haqqul mujarrab, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hili chupa moja hili namna unavyoliona, kama mtu ambaye anayetumia ni mtu mzima, kuanzia miaka 18 na kuendelea, anakunywa hili chupa zima kwa mara moja, na utendaji wake unaanza kutokea hapo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Naam.
Siku ambapo utapokunywa hii, kama unafanya kazi, basi jitahidi sana iwe ni siku ya Mapumziko, upo nyumbani, kwa sababu ina power, ina nguvu sana, inatetemesha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mauchawi uchawi yote itayatoa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, nawe utashuhudia wakati sihri zinatoka biidhnillah. Ni kali sana, utendaji wake unatisha. Hii haturuhusu kupewa mtoto chini ya miaka 7. Haturuhusu kupewa mtoto chini ya miaka 7 biidhnillah, kwa sababu utendaji wake ni wa hali ya juu. Na wewe ndugu yangu ambaye labda unababaisha babaisha pale nyumbani, hii Haqqul Mujarrab utapoitumia hakikisha unakuwa nyumbani na mkeo anakuwa yupo biidhnillahi lkarim. Insha Allah, nafikiri nitakuwa nimeeleweka kwa kipande hiki kichache. Insha Allah kipindi kingine tutazidi kuchambua zaidi kwa ufasaha na kujua matirio gani yaliyoingia humu na kwa nini imekuwa na utendaji unaoshangaza biidhnillahi alkarim.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu bora kabisa, nadhani umeielewa vizuri. Hii sasa ndiyo Hakul Mujarrab. Ukisikia Hakul Mujarrab, maana yake ni mujarabu kweli kweli. Hii sio kwamba inakubabaisha, yani hii wewe kwa ambaye umesibiwa na maradhi ya uchawi, una maradhi ya uchawi katika masala mazima ya kiuno kinakuuma, alikadhalika na maumivu ya tumbo ya hapa na pale, unashindwa kuliendea tendo la ndoa katika hali iliyokuwa bora, tunakwambia fanya jitihada uitumie Hakul Mujarrab. Kwa wale waliosimulia na kutoa majibu mazuri baada ya kufanyika majaribio, basi nawe pia tunataraji kuona matokeo mazuri yale yale biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaamini we ukiwa wa kwanza kuipata, nadhani nawe utakuwa wa pili kumfahamisha na mwingine aweze naye kupata fursa ya kuitumia Hakul Mujarrab. Na hapa ndio jambo limeanza. Tunasema huko ndani unapokwenda huko ndio patamu zaidi, kubwa zaidi ni wewe tu kufanya jitihada kuipata Hakul Mujarrab. Tupigie simu kwa namba unazoziona hapo ili kupata maelezo yako vizuri na kupewa utaratibu namna gani sasa unaweza kuipata Hakul Mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Chukua hatua sasa, kama una mitihani na maradhi, una machawi mbalimbali, umekuwa baisha pale nyumbani, basi fursa ndiyo hii. Chukua hatua ili uweze kuipata Hakul Mujarrab. Hakul Mujarrab ni mujarabu kweli kweli biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nadhani furaha, amani, afya zitakwenda kutawala katika majumba yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Endelea kuwa nasi katika vipindi vijavyo, kwa kuwa vipindi vijavyo ndio vitakuwa vizuri mno, vitazidi kuchambua kwa kina kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.